TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Iliyokuwa sahihi ya Kiislamu. Leo tumesoma msingi mmoja baada ya kuwashereheshea maana ya manhaji salaf, mwendo wa wema waliotangulia. Fahamu yao katika fahamu zao ni kujua kwamba Muislamu akishakuwa Muislamu hakuna mwenye haki ya kumtoa katika Uislamu ila kwa dalili. Sasa ukisikia ukweti wale wanakuwa wanaitwa wote makafiri, ni uongo, wanatuzulia ili watu wachukie fahamu sahihi ya Kiislamu. Kwa hiyo hii misingi itaendelea, sio umoja, ni mingi. Leo katoa umoja, kesho Ijumaa inshallah 13 atatoa mwingine msingi ambao ni wa wema waliotangulia, ambao ni alama zao. Hatumwiti mtu kafiri ila kwa ushahidi. Akifanya mambo ambayo yanamtoa katika Uislamu kama kumtukana Mwenyezi Mungu, kumtukana Mtume, kuipinga Qur'ani, huyo anakuwa kafiri. Ndio maana tunasemaga bila kusita, Mashia sio Waislamu sababu wanapinga Qur'ani. Wanapinga Qur'ani, sio aya moja, sio aya mbili, wanapinga Qur'ani nyingi, aya nyingi zinapingwa. Sasa wale sio Waislamu kwa itikadi yetu Ahlus Sunna wal Jamaa, sababu wamefanya kitu ambacho kimewatoa katika dini. Lakini Muislamu akifanya dhambi kama vile Sheikh azungumza, akinywa pombe, hatusemi watu wakanywe pombe wafurahi wanywe mapombe, lakini hatuwaiti makafiri. Tunasema wale ni waovu, ni mafasiki, imani yao ni dhaifu, na mengi tutayasoma hivyo pointi moja moja mpaka watu wafahamu insha Allah taala. Tunamshukuru kaka yetu hatungoja kumkuna kwa miguu amali maki, akishaendelea anakuwa anapata ule ladha ya kuongea na tunafaidika. Jazakallahu khairan. Maneno machache, na katika alama za watu ahlu sunna wanapozungumza wenye kufuata wema waliotangulia, maneno huwa hayawi marefu sana, ni madogo yanafahamika. Lakini watu waliokwenda waliopinda wanapenda visa visa mpaka mcheke mbavu ziume ndio wanafurahi. Si atuchekeshanaji sana sana, inaweza kapita tu kidogo, lakini sio njia zetu kuchekeshana msikitini. Naona na maneno machache lakini unafaidika. Leo umesoma msingi katika misingi ya wa ahlu sunna wal jamaa au masalaf waliotangulia kwamba haumwiti mwenzako kafiri, haumkufu mpaka afanye kile kitu ambacho kuna ushahidi mwenye kufanya hichi ni kafiri. Lakini kwa dhambi ambayo umeifanya haitu kafiri. Lakini wengine au ni mambo yao. Ndugu zangu Waislamu, hapa tutamaliza hapa, ila kama kuna maswala mpaka imamu ndio aruhusu mbele hivyo atachukua swala, sababu tulishaambiwa maamuma wapo wameomba kwamba tusiwe tunakawiza sababu wanakwenda mbali. Kwa hiyo inabidi tuliheshimu. Ila insha Allah kesho tutakuwa ya sita na tutakuwa na muda mrefu pale. Tutawakumbusha tu jambo moja kwamba sasa sababu manhaj salaf imeshaeleweka kwa wengi, ni njia ya umma waliotangulia, na hii njia ni njia ya namna unavyoamini na namna ya tabia zako vile vile. Kwa hiyo waliotangulia wema walitupangia pointi tatu za kumjua Mwenyezi Mungu vizuri. Hizo tutazungumza kwa urefu kesho. Pointi ya kwanza inaitwa rububia, kumjua kwa Mwenyezi Mungu ni peke yake katika vitendo vyake, yuko yeye mwenyewe, hana mshirika katika vitendo vyake vyote. Na kuna uluhia, kuna asma wa sifati. Kwa hiyo rububia Allah kaitaja Qur'ani yeye mwenyewe ili tumjue kwamba yeye yuko peke yake kwa vitendo vyake vyote. Na ukielewa haya mambo unakuwa mtu wa utukufu, humogopi yoyote, udhaliliki. Anasema Allah katika vitendo vyake, cha kwanza ni muumba. Yeye ndio kaumba kila kitu, hakuna aliye kuumba mwingine. Ukifahamu haya hutomtukana daktari kama amechelewa. Umechelewa, mtu wangu anazidiwa, basi hakuumba. Daktari sio muumbaji, anakusaidia tu kutibu, na mwenye kuponya ni Allah azza wa jalla. Ukielewa haya hutokuwa mtu mdhalili. Anasema Allah, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Anakutaja yeye Mola wenu ni yule ndio ambaye kaumba mbingu na ardhi kwenye siku sita, alafu anafanya usiku na mchana vinafatana. Yeye ndo ameamrisha iwe usiku hivi na kesho iwe mchana. Ni yeye, sio teknolojia, sio fulani daktari fulani, ni Allah. Yughshi al-layl nahara yatlubuhu, anaifuatanisha kwa haraka. Alafu kataja washamsa wal qamara wan nujuma, mbingu nani jua na mwezi na nyota, musakharati bi amri, vinafuata amri yake Allah azza wa jalla, havifati amri ya wanadamu. Ala lahul khalq wal amr, jua kwamba yeye ndio mwenye kuumba na mwenye Amri zote ndio mwenye kuamrisha, ndio mwenye kutoa amri vitu viende hivi. Tabarakallah, kutuka ni kwake Mola wa viumbe vyote. Hii kataja Qur'an, ujue kama yeye ndiye muumba, na yeye ndio kataja kwenye aya zingine. Tutakwenda pointi moja moja kujua tauhid rububia ni ipi, kwamba Allah ni peke yake kwenye vitendo vyake, hakuna aliyemsaidia wala hahitaji msaada, hakuna aliyeumba wala hahitaji mtu kumsaidia. Sasa yeye peke yake ndio mwenye vitendo vyote vya kuumba. Sasa ukijua yeye ndio mwenye kuumba peke yake, hutomlaumu mtu kwa nini bwana ukuja haukunipa ile dawa, ile dawa ndio ungempa angepona. Hata ungempa dawa za dunia nzima angekufa tu. Alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa zake Allah, Mola wa viumbe vyote, ndio mlezi. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan ulia jina, mpaka mwisho wa aya. Anajisifu mwenyewe Mwenyezi Mungu, yeye ndio fatiri sama, muumba wa mbingu na ardhi, kafanya malaika wawe mitume wenye mabawa, mathna wa thalatha arba, mpaka mwisho. Kwa aya nyingi ameweka wazi ili tuelewe, na ndio fahamu maswahaba kwamba Allah ndiye muumba peke yake. Leo unamtukana mwenzio sababu akupa dawa, sababu imani yako kwa Allah ni muumba ni dhaifu. Ukijua kama imani, ukikuza imani yako kwamba Allah ndiye muumba na ndio umekufanya kila kitu, lahul khalqu wal amr, ndio mwenye kuumba na mwenye kuamrisha. Sasa utaishi na wenzio kwa amani. Mtu akichelewa, bwana amechelewa, hakunipa ile dawa, basi dawa la sawa. Hautoona huyu daktari kama angekuja hapa mapema huyu mtoto wangu angepona. Daktari gani huyu namtukana ikasababisha kifo cha mtoto wangu? Sio yeye, yeye ni anasaidia tu. Kwa hiyo yote haya yanatupeleka kule kwenye fahamu ya maswahaba radhiallahu anhum. Qur'ani na Sunna ndio topic yetu, ndio subject, alkitabu wa sunna ala fahmi sahaba, kama walivyofahamu maswahaba. Kwa hiyo itikadi inaingia, ndio number 1, kuitikadi, kuchukua itikadi yako uijenge kama ya maswahaba, kumjua Mwenyezi Mungu kupitia kitabu na sunna kama walivyofahamu maswahaba. Kwa Mwenyezi Mungu sifa yake ya kwanza kwenye kipengele cha kwanza ambacho kitakusaidia umjue Mwenyezi Mungu ni vipengele vitatu: rububia, kujua Mwenyezi Mungu yuko peke yake kwenye vitendo vyake vyote, mambo yote yanapitika, hana msaada. Mvua ikija ni yeye ndio kaileta, jua likiwaka sana yeye ndio kalileta, sio pumzi za watu. Mambo yote wewe ukizaa yeye ndio kakupa, ukiwa ukuzaa yeye ndio kaamua. Kwa hiyo tutaendelea, tutaishia hapa kama nilivyozungumza. Imamu alituambia maamuma waliomba, sisi tunalepeza. Kama kuna swala sitakubali mpaka imamu ndio aruhusu. Kama hakuna swala tutaenda tusali inshallah kesho siku ya sita, Ijumaa siku ya 13. Ndio hii misikiti mitatu ambayo tumeshakuwa na hizi orodha zimethibiti. Jumanne ni hapa, Jumatano ya sita, Ijumaa 13. Jumamosi na Jumapili watakuwa tunawatangazia siku ya Ijumaa kama Jumamosi tutakuwa wapi na Jumapili tutakuwa wapi, misikiti nyingine ambayo haimo katika hizi siku tatu. Chibitoki, tutafika hata Kinama, jana tulikuwa ya 19, juzi tulikuwa 24 Jumamosi. Kwa hiyo lakini Jumanne, Jumatano, Ijumaa ni misikiti mitatu, ndio hii barnamij hiyo imethibiti hivyo. Sasa siku zingine tutakuwa tunawatangazia inshallah taala. Barakallahu fikum. Tutaishia hapa inshallah kama nimesema mpaka Sheikh aruhusu.
Tunaomba lakini shehe, tunaomba sio swali.
Naam.
Tupangiwe sisi siku kwa tunauliza maswali ili tuelewe vizuri. Tukiuliza tunaelewa vizuri tunaenda.
Naam, jazakallah khair. Umefanya vizuri.
Tupangie siku moja ya maswali kwa hizo siku zote mbili.
Jana ilikuwa 19 au kuhudhuria, tulitoa maswala jana 19.
Tulitoa maswali.
Ya sita kesho tutajaribu tuachie hata dakika 30 za maswala. Inshallah hapa sababu muda umelipa ambao Sheikh alikuwa maamua aliomba mpaka aseme sawa. Lakini sasa tutakupitia, tunaheshimu ule matakwa ya ahlul jamaa hapa. Lakini maswala kesho njoo ya sita inshallah tutakupa nafasi ya swali. Maswala ni muhimu sana na tunafahamu kuna mambo kama hayako wazi lazima yafahamike. Kama kuna swala limoja Imam karuhusu. Naam.
Nitaka kujua, tumesikia kama mlituambia kama ukisema mwite mtu kafiri lazima kuna vitu vipase kufahamika vizuri na vifahamika. Sasa mfano, natoa mfano kama mtu ana uwezo wa kwenda hija akwenda, kana mtu ana uwezo wa kutoa zaka hakutoa zaka, mtu alishahidia kuwa Muislamu akawa Muislamu, lakini hata siku moja hakuwahi kusali. Je, vipi hapo tutawaita namna gani?
Swala nzuri sana. Swala nzuri sana. Swala nzuri sana. Mtu ambaye ana uwezo wa kuhiji, hahiji. Lakini hapingi kama hija sio nguzo ya dini. Hapingi, kuna vitu 10 mtu akivifanya anakuwa kafiri. Miongoni hivyo 10 ni kupinga, kukataa Kukanusha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyasema. Allah akasema mkahiji, ametoa aya iko wazi, afu mtu anasema mambo ya hija achana nayo. Kule Saudia ni wanataka kula hela za watu tu, mimi si hiji. Huyo sio Muislamu. Usisikie sikia kwa makini, lakini mwenyewe ahiji kwa uvivu tu, mniombee dua hija bala mwaka kesho inshallah ya. Wala mwaka kesho bana nitajitahidi, haendi. Na ni boss ana mapesa. Eba mwezi wa eba mzee utaiji. La, wala mimi niko mvivu bana, utaweza uvivu wangu bana, niombeni dua bana. Nitahiji nitahiji bana, unajua hija ni nguzo kabisa ya dini. Anaamini hivyo, sio kafiri. Tia makini. Ila anayepinga bana, mimi hija acha, mimi nitasali tu sala tano, nitafunga basi, au nitatoa na sadaka. Hija mimi kwenda kwa Saudia mimi sipapendi, napachukia kule. Siwezi kukanyaga mimi kule mguu wangu. Hija haimo. Huyo ni kafiri. Kwa nini? Kapinga aya ndani ya Qur'an, kapinga amri, akapinga nguzo katika nguzo za dini ambazo ni lazima mtu aziamini. Ama pointi ya muhimu imetaja ya muhimu sana, mtu ambaye hasali. Na kombo kesho ya sita, muda umekwisha hapa, tukufafanulie. Ambaye asali, kuna misimamo miwili katika Ahlus Sunna. Kwa kifupi, yule ambaye asali kwa uvivu, eba sali bana, shehe bana, unajua tena nitasali bana, sali sala mbili, anasali leo kesho umuoni tena. Ijumaa anasali, hapingi sala, lakini anakiri kama ni mvivu, anakiri kama bana ni shetani ananivaa. Huyu hatumwiti kafiri, tunamuita kama ni fasiki, anafanya madhambi. Hiyo ni msimamo wa kwanza. Msimamo wa pili, kuna ule hasali, maana kwa kifupi hasali kwa uvivu tu, lakini sala naamini kama ni nguzo ya dini na ndio ufunguo kwa Muislamu. Lakini mimi bana niko mvivu, shehe niombee dua. Hivi usisahau anakubembeleza muombe, huyo hatumiti kafiri. Msimamo wa kwanza huyo. Msimamo wa pili kwamba ambaye hasali na anapinga sala na anaipuuzia sala, wala hataki kusikia mambo ya sala, usimwambie kabisa, yeye alitoa tu shahada basi kwa bahati mbaya, huyo ni kafiri. Lakini vile vile yule ambaye hasali kwa uvivu, hasali kabisa, wengine wa anachuona na vile vile ni kafiri, sababu kuna ushahidi, una al-ahadu alladhi bainana wa baina al-kufri as-sala faman taraka faqad kafara, ahadi ambayo kati yetu na makafiri ni sala, ambaye kaacha sala kakufuru. Umechukua hadithi hiyo na hadithi zingine. Kwa hiyo ni hatari mtu kama hasali, na mimi naona kama mtu asiyosali ni kafiri. Nimechukua wale wanachuoni ambao wamechukua hiyo hadithi, asiyosali ni ana akili timamu, ni kijana kabisa, haumwi, hasali tu, mimi akifa simsalii. Na kuna watu siwasaliagi, kuna watu washafariki na wajua hakuwaga na sali huyu, na jeneza namjua jeneza siendi kumsalia, sababu mimi nikinaika kwamba asiye sali ni kafiri. Japo kuna wanachuoni wameona kama mwenyewe asio sali tu kwa uvivu sio kafiri. Hiyo msimamo ni msimamo si wa nguvu sana, sababu maushahidi yenye yametia nguvu ni ule ambaye kama tu hausali sala, hata ndoa ni batili kama una mke ambaye ni Muislamu. Sheikh Ibn Baz anasema mtu ambaye asiyosali ndoa yake na mke wake ni batili. Kwa nini? Sababu ni kafiri. Anambia baba akachukua binti yako mpaka yule bwana atubu aanze kusali. Hiyo ndio msimamo wa wanachuoni wengi wenye nguvu kwamba ambaye hasali ni kafiri. Kwa hiyo tuwe makini kwenye sala. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu Waislamu, tuachie hapa. Kesho barabara sita tuko na muda mrefu inshallah, mwenye maswala ambayo wewe nahusia watu, ukiwa na swala lako uliza swala kwa nia ya kujua, kama vile ndugu yetu kwa nia ya kujua, sio kuuliza swala kwa nia ya ubishi au umeagizwa. Sisi tunakuletea haki, sisi sio chama hapa, hakuna kujiandikisha, hakuna mwenye ameanzisha, mwenye kiongozi ni Rasulullah alayhi salatu wasallam, ndio mwigio wetu. Kwa hiyo ukija kutupiga vita, unajipiga piga, utaangamia wewe mwenyewe. Hatuna bironye tutafunga, hatuna mishahara yenyewe tutakosa. Tumeona tu kwetu Burundi hapa hasa Buyenzi, Uislamu umerudi, watu wanasahau dini yao, fahamu sahihi hawana tena. Tukaamua tufanye hivi, tuwe tunakuja. Masomo si mapya. Washazungumzia Sheikh kwenye darasa zake, anataja Ahlus Sunna wal Jamaa kila siku. Lakini hii kipya ni sisi kuja pamoja ndio kipya. Lakini madarasa yalishatangulia kwa mashekhe na Dr. Nasa Misigaro, wanatoa madarasa ya Abu Mohsen, madarasa ukiyafuata ni vile vile ni Ahlus Sunna wal Jamaa la fahmi sahaba. Lakini tumekuja tuna huu mfumo wa kuja pamoja ili muone kama ni muhimu. Na wengi mashallah mnakuja mmeitikia, tuna kumbe ilikuwa ni muhimu kuanza hili jambo mapema. Kuna wenyewe wanatufuata kila siku na waona sura zao hawajakosa tangu tuanze. Lakini hakuna eti ni chama tumeanza, kuna president wa chama, kuna sekretari, kuna michango. Wewe ukitaka kuingia mwa hichi chama, wewe sema tu nafuata kitabu na sunna kama unafahamu masahaba humo mchama.
Qur'an na Sunna kama ulivyofahamu sahaba umeshaingia, hakuna mambo yengine kujaza fomu wala nini. Kwa hiyo atakaye kuja na swala lake ajue kama anahitaji kujua, na Mwenyezi Mungu atamfungulia atajua. Ambaye hana anataka kuubishi na kutaka kuleta vurugu watu aone kama atapoteza watu, Allah atampoteza yeye mwenyewe, sababu hii ni haki, hauwezi kushinda haki. Haki kila siku inapanda. Kwa hiyo utaishia hapa. Alikuwa ndugu yetu angezungumza, lakini muda umekwisha. Abu Turab inshallah atazungumza kesho barabara ya 6. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.